Karibu mamdogo.
Asante. Salma mwanangu, pole kwa changamoto zote unazopitia, lakini niko hapa kwa jambo moja tu.
Asante mamdogo. Kuna jambo gani tena?
Sina haja ya kujielezea sana. Nadhani unaona ni magumu mangapi unayoyapitia, na ili tuwe huru ni lazima tukafukue chungu kilichozikwa. Usijali sana, kama unaona kuna ugumu wowote upande wako, mimi nitaenda kufukua.
MsusiMchawi, MsusiMchawi, MsusiMchawi.
Hapa tulipo we pananuka kivumba sina tujakiona. Hapa tulipo we pananuka kivumba sina tujakiona. Hapa tulipo we pananuka kivumba sina tujakiona. Nyita.
Kaulete pamoja na Anguku. Nimekuja hapa naona viroja vimezidi sana nyumbani kwangu, na kuna muda nawaza hata kuhama pale.
Sudi, hivyo vioja viko toka zamani na ulikuwa uvioni sababu ya mke wako. Kinachotakiwa ni kwenda kwenye kaburi la Songea Mbano, uende ukafanyiwe tambiko.
Mimi niko tayari hata sasa hivi twende.
Sudi, kimbelembele fronti sometime don't. Ulishaambiwa hii safari ni hatua. Unadhani kaburi la Songea Mbano liko hapa? Umeamua kulitafuna, basi limeze.
Ziche wewe kitutu, ziche wa mayo kitutu, ziche wewe kitutu, ziche wa mayo kitutu, ziche wewe kitutu, ziche wa mayo kitutu, ziche wewe kitutu, ziche wa mayo kitutu. Nyita.
Unajua mimi nimekuja kuangalia tu huyu mpangaji niliyomleta hapa, kwa sababu tangu nimemleta sijamuona wala hatujatafutana. Sasa nikasema nipite nione yupo.
Nilimuona kati anahamia, lakini kulipokucha niliambiwa nisiguse hichi chumba.
Sawa shemeji, unajua mimi ni dalali tu, alafu riziki yangu ipo miguuni kwa mbwa Yaani mpaka nitoke nitembee ndio nipate chochote. Kwa hiyo nikasema nije niangalie kama huyu mpangaji atakuwa amehama, basi nilete mpangaji mwingine.
Kwa maelezo niliyopata mimi, mpangaji yupo, amepumzika na ataendelea kupumzika. Kwa hiyo shemeji, msubiri mwenyewe umuulize. Mimi sina cha kukujibu, wewe mwenyewe unamjua yule bwana alivyo.
Shemeji. Haya.
Sina muda wa kupoteza. Tutaenda wote au ninaenda mwenyewe?
Mamdogo, hili ni jambo la kukaa chini na kutafakari mara mbili. Kwa nini unakurupuka?
Nikwambie kitu binti yangu. Umeona hayo matatizo unayoyapata, hayo yote unayoyapitia ni kwa sababu ya kile chungu. Ulikizika kimakosa. Shida hizi zote tunazopitia ni kwa sababu tulifukia kile chungu. Naomba unielekeze kiko wapi.
Mamdogo, mimi siwezi kwenda. Naomba tu nikuelekeze.
Sawa.
Chungu kimezikwa katika makaburi ya Songea Mbano.
MsusiMchawi, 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 Msusi, Msusi. Oh.
Shida tena so kawaida, unazani unapata faida, kumbe watu unaumiza. Msosi unaanga mchana kutwa uogopi, unaanga waziwazi, Mola wako mwogopi. Msusi mchawi, msusi mchawi,
Tangu nizaliwe sijaona vazi la sanda kuvaliwa.
Sijaona vazi la sanda kuvaliwa, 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 sijaona vazi la sanda kuvaliwa.
Tangu nizaliwe sijaona vazi la sanda kuvaliwa. Tangu nizaliwe sijaona vazi la sanda kuvaliwa. Tangu nizaliwe sijaona vazi la sanda kuvaliwa. Tangu nizaliwe, tangu nizaliwe,
Tangu nizaliwe sijaona vazi la sanda kuvaliwa, sijaiona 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 vazi la sanda kuvaliwa.
tangu nizaliwe, tangu nizaliwe, tangu nizaliwe, tangu nizaliwe, tangu nizaliwe. Hapa tulipo we,
Pananuka kivumbasi na hatujakiona, pananuka kivumbasi na hatujakiona, pananuka kivumbasi na hatujakiona, pananuka kivumbasi na hatujakiona.
hapa tulipo wewe, hapa tulipo we, hapa tulipo wewe.
Nyita
Nyita.
msusi mchawi,
Sudi, umeona lile janamke lilokuambia linatoka mara moja? Umeona wapi lilipokuja? Na hata yule mtu ulimuona umefanana na wewe. Mimi ndo nimesababisha mwana wa Karulete Mwamba aweze kuja kwako, tuweze kufika kwenye kaburi la Songea Mbano na bitukae. Umenielewa?
Kalulete, hii aibu unayonitia hapa itakugharimu.
Salome, acha kujibaraguza kama mwimba tarabu. Sitisha mpango wako unaotaka kufanya na uondoke eneo hili katika makaburi ya Songea Mbano.
ndigo ndigo ndigololo ndigololo
Yenyita. Ndigo ndigo ndigololo yenyita.
enyita, ndigo ndigo ndigololo enyita,
Ndigololo ndigo
Yenyita.
ndigololo ndigo ndigo ndigololo yenyita.
ndigololo ndigo ndigo ndigololo enyita, ndigololo.
Ndigololo.
msusi mchawi, msusi mchawi,
Ndio maana mimi nilikwambia tafakari kabla ya kufanya maamuzi. Kile chungu kimezikwa kwa siri, ilibidi tufuate utaratibu kwanza.
msusi mchawi, msusi mchawi,
Ujuaji wako ndo unakufanya unachelewa kwenye maisha. Alafu mimi nimeanza kuliona jua kabla yako.
msusi mchawi,
Salma, mimi naondoka, lakini hakikisha hiko chungu unaniletea nyumbani kwangu.
msusi mchawi, msusi mchawi, msusi mchawi, msusi, msusi.
Naomba uniambie lengo lako haswa ni nini? Na kwa nini mmoja kati yenu alileta nywele hapa na akanikabidhi?
Mimi niko tofauti sana na wenzangu, ndio maana niko hapa kukuambia haya yote ninayokuambia.
Sawa. Kwa hiyo wewe na Salome mko vipi?
Salome ni mshirika mwenzangu,
Sudi kutwa na lalama, analia, anaumia.
na hata hivyo nikwambie tu ukweli, ameagizwa kwenda kufukua chungu. Vile vile Watende ameenda kuongeza nguvu kwao.
Msusi mchawi, msusi mchawi, msusi, msusi. Oh, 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 oh.
Alikuwa anajificha kwenye kijiko hali ya kuwa yupo ng'ambo. Mgaa, leo ndo nimeamini kuwa Salome sio mtu mzuri kwangu.
Sudi, ukiishi karibu na jalala ni rahisi kunuka uchafu. Mimi ninavyohisi, kwa muda wote ambao umekuwa na huyo, sasa hivi inawezekana mwili wako unanuka kila sehemu, una vifungo kila mahala. Nikiwa upande wa kukushauri tu, naweza kukushauri.
Ukipata muda uende kwa mtaalamu wako. Inaweza ikawa ninavyohisi ndivyo vyenyewe, na yeye atakuwa msaada kwenye kukutatulia.
Sawa. Nimefurahi kwa sababu umeniambia kitu kizuri sana. Acha nifanye hivyo.
Sawa, lakini inabidi uwe naye makini. Sio yeye tu, hao wote tuishi nao kwa tahadhari. Ndio maana waliitwa hawa.
Seme imana hima, seme imana hima hima.
Sasa umekuwa. Nilitamani kuniiri uje useme mwenyewe kabla sijakwambia mimi. Lakini Sudi, kwenye mwili wako kuna vifungu vingi sana ikiwemo huo uzuzu uliokutawala. Kutwa tu unawaza mapenzi. Maisha umeyatupia mbali kabisa.
Sawa Kalulete na Wanguku. Mimi kwa sasa hivi imani yangu kubwa ipo kwenu, kwa hiyo niko tayari kufanya chochote.
Sudi, tunatakiwa kupata kucha za ndugu wa mkeo.
Sasa itawezekanaje wakati shangazi wa mke wangu mimi pale ameshahama nyumbani?
Sio amehama tu. Amefungiwa mfano wa mtumwa kwenye gereza la Kumamoto. Na hawezi kutoka huko kirahisi. Ila nikutoe shaka Sudi. Naona kuna damu ya shangazi wa mkeo inaelea kwenye mji wetu.
Damu? Hiyo damu iko wapi?
Sudi, tuliza mshono. Shangazi wa mkeo ana mtoto anaitwa Binti Mbigili.
Sasa mimi nawezaje kumpata?
Mtaani kwako kuna mzee wa makamo anaitwa Chief Mheshimu. Ukimpata huyu nadhani kwenye kazi yetu itakuwa ni rahisi sana, kwa sababu yeye anajua kila jambo la mtu kwenye mji wetu.
Sholela chini sholela mtoto wa chini ye. Sholela chini sholela mtoto wa chini ye. Nyita.
Msusi mchawi, msusi mchawi, msusi mchawi, msusi, msusi. Oh, oh, oh.
Karibu.
Asante. Namuulizia chifu, sijui nimemkuta.
Hapana, chifu ametoka, lakini amenipa maagizo yako kwa sababu aliniambia kuwa utafika. Amesema nikwambie kuwa huyo binti unayemtafuta sio binti wa kawaida.
Sio binti wa kawaida. Sawa, naomba unielekeze na niko tayari kukupatia kiasi chochote kile cha pesa.
Sisi hatuhitaji kiasi chochote cha pesa kutoka kwako kwa kukusaidia. Labda nikuelekeze wapi anapatikana huyo binti.
Sawa, utakuwa umenisaidia pia.
Huyo binti ana rangi ya kahawia, mnene kiasi, mfupi. Anaishi katika mtaa wa Sumbawanga. Ni nyumba ya tatu tokea ulipoanza mtaa wa Sumbawanga.
Sawa sawa, mimi niseme asante sana kwa hili.
Msusi mchawi, msusi, msusi.
Uchawi!
Ale wanga wanga unogi.
Uchawi!
Ale wanga wanga unogi.
Mpelembe, unakijua ulichokifanya leo. Nitakutafuta kwa muda wangu. Nimewaita hapa kwa dharura kwa sababu kile mlichonituma nimeshindwa kukifanikisha. Nimeshindwa kukifukua chungu kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Lakini pia kiongozi wetu mzito hayupo, amepotea ghafla.
Nilijua tu hatakuwa amedanja au amekata moto.
Wewe chunga kinywa chako.
Mimi kila ninachokiongea naonekana nalopoka tu, nalopoka tu.
Nimekwambia chunga mdomo wako.
Acha nikae kimya.
Alafu kwa nini ulipeleka nywele akapokea Sudi badala ya mimi? Nina kesi na wewe. Uchawi!
Ale wanga wanga onogi.
Uchawi!
Ale wanga wanga onogi.
Msusi unawanga mchana kutwa uogopi, unawanga waziwazi, Mola wako mwogopi. Msusi mchawi, msusi mchawi, msusi mchawi, msusi.
We vipi? Mbona kama hivyo? Umetumwa au?
Hapana, nimekuja hapa kuna jambo nataka unisaidie. Kuna binti mmoja nina shida naye, na kwa maelekezo ambayo nimepewa hawezi kupatikana kirahisi. Kwa hiyo nahitaji unisaidie jinsi ya kumpata. Niko tayari kutoa gharama yoyote ile.
Oa, fresh mwanangu. Acha kuimba taarabu. Weka mchoro niingie front.
Sawa. Kwa maelekezo nilopewa, huyu binti sio mrefu. Rangi yake ya kahawia, ni mnene kidogo. Anapatikana katika mtaa wa Sumbawanga, nyumba ya kwanza, ya pili. Ukifika pale na imani hakuna mtu mwingine anayefanana naye, kwa lazima umpate.
Sema nini? Baridi. Mimi naenda. Akizingua nakamata, nachinja, buti lazima. Nikimleta kichwa si baridi.
Mimi sitaki umuue. Naomba mlete kama alivyo, kwa sababu mimi nina jambo naye.
Shega. Sema tula. Alafu kinya.
Hivi shemeji, kati yako wewe na yeye, hivi ni nani haswa anayempenda mwenzie kwa dhati kabisa?
Sidhani kama unaweza ukaniuliza swali kama hilo, kwa sababu mara ya mwisho ni mimi nilikuomba wewe ukaniombee msamaha kwa Sudi.
Alikataa. Alikataa kata kata. Tena cha ajabu ni kwamba Sudi alidiriki mpaka kuniambia mimi kwamba we ni mshirikina, unamloga, unamharibia maisha yake. Ndio maana nikasema kuna upendo kweli hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe kazi yangu ilikushinda?
Siwezi kusema hivyo. Siwezi kusema kama amenishinda. Ila shemeji, ukituliza akili yako tu kidogo, ukachekecha, ukawaza, ukasukuti, eh? Unanionaje mimi, eh?
Ha! Mgaya. Yaani umesimama hapo kuniambia upumbavu kama huo? We mzima kweli, we zimo kweli kwenye akili yako wewe? Naomba unikome. Koma. Tena koma mbwa wewe.
Sasa hapa mimi kosa langu nini? Eh? Kujaribu kuweka karata zangu kwenye mzigo? Huo mtego wa kwale tu umechomoka. Nitakutegea mtego wa nguruwe. Fafuta za unda. Mgaya. Chapa ng'ombe.